Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa ambayo ni ya kuudhi na kusikitisha, ambapo mvulana mwenye umri wa miaka 11 kutoka Naivasha anauguza majeraha ya kichwa baada ya kujeruhiwa na babaye. Inadaiwa mtoto huyu alipata majeraha hayo alipokuwa akimnusuru mamaye mikononi mwa baba aliyekuwa akimnyonga. Mary Kilobi ana maelezo zaidi.
Athari za dhulma za nyumbani. Mtahiniwa wa darasa la 8 ambaye anapaswa kuwa darasani na wenzake kwenye maandalizi ya mtihani wa darasa la 8 KCPE, lakini sasa analazimika kulala hapo hospitalini. Kisa na maana, kajeruhiwa na mtu anayepaswa kumlinda kutokana na maovu, mtu anayemwita baba.
Kakuja kama ako mlevi, kaanza kunichapa, akaninyonga. Wakati mtoto wangu aliona nimenyongwa, akawa ananizuia, akaambia baba wachana mama. Ndio hiyo sasa akapiga mtoto teke, akamkatakata mara mbili kichwa. Ya tatu ndio mtoto alitoka mbio, akamkutia kwa nini kwa gate, akamkata tena. Sasa akakibishana naye, alikuwa tayari anamkibisha tu. Naye nikaenda nikipigaga nduru, wakati niliamka, nikapiga nduru nikiitaga mtoto. Akaniambia ndio mama nakufa.
Majeraha aliyopata mtoto huyu yanazua wasiwasi.
Who cut his head with a panga that went through the skin, the bone, and touched part of the brain. So that he was taken to the theater. He's currently stable, but he's not yet out of the danger.
Majukumu ya mzazi ni yapi? Mzazi kuwa kielelezo kwa watoto na katika jamii ni wajibu, jambo ambalo mwakilishi wa wadi wa kuteuliwa Esther Njeri analisikitikia.
Si vizuri kugombana mbele ya watoto. Hata kama kuna nini, afadhali muende mkasolve issue zenu na huko, kwa sababu hasa vijana kama sasa huyu wa standard 8, yeye anajua ndio security ya mama yake na watoto wao.
Njeri anasema kwamba visa vya dhulma za kijinsia vimeongezeka katika eneo la Naivasha.
Okay, zilikuwa zimepungua, lakini off late hatujui kama ni mashida ya kinyumbani, hatujui kama ni shida labda uchumi, hatujui ni nini. Sasa zimeanza kuamka moja moja.
Mary Kilobi, KTN News.
Niko tayari kujitetea kuhusu elimu yangu, ndio ujumbe wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho aliokuwa nao baada ya makelele ya sintofahamu kuhusu stakabadhi za masomo yake. Joho amekariri kuwa atafika katika ofisi za upelelezi Mombasa hapo kesho. Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
His Excellency Hassan Joho, Governor of Mombasa.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amejitokeza na kusema kuwa ni mweupe kama pamba. Anadai kukamilisha masomo yake ya sekondari mwaka 1993 na kupata alama ya D- katika shule hii ya Serani.
I saw this coming. I knew how they were going to do it, and I had prepared myself, and I am ready. I'm going to face them. Wengine watasema, oh, explain the D plus. I take pride of my results in the year 1993. And I should be an inspiration to other Kenyans that not doing well in Form 4 doesn't mean it's the end of the road for you.
Ni msukumo anaosema kuwa unapaswa kuwa kielelezo chema katika jamii kuhusiana na masomo na kujituma kwake mume nguvuze badala ya kulengwa kila mara.
Any serious leader would want to use that to inspire the young people that never made it for one reason or another. So as I stand here today, yes, I'm a holder of a D minus, but I have been able to change that into real progress.
Kinyume chake ni kuwa serikali ya Jubilee inamlenga asiweze kuwania kiti cha ugavana pamoja na ndoto yake ya kisiasa.
They cannot stop us, and inshallah, we will be in that ballot that they're trying to stop us. Kuingia hapo, we shall be there kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu as long as we are alive.
Ati ndio ajioneshe vile yeye ni mtu mkubwa mkubwa. Asicheze na sisi bwana, akicheza sisi tutamnyorosha.
Usemi huu wake Rais Uhuru Kenyatta unaonekana kumshika koo na mishipa ya kila kinachomfika Gavana Joho, kwani amekuwa akishambulia serikali ya Jubilee kila mara wanapozuru pwani.
Since when umewahi kuona communication that is profiled as confidential and important investigation that requires an assistant inspector general to fly to Mombasa to record my statement is shared in the public?
Imekuwa ni mchezo wa paka na panya ambao unadhihirisha mengi kuhusiana na hili, lakini Gavana Ali Hassan Joho anasema kuwa hapo kesho ndiye ataweza kutegua kitendawili kamili kuhusiana na hali yake ya masomo. Francis Mtalaki, KTN Leo, Mombasa.
Kwingineko, chama cha Maendeleo Chapchap kimefanya kongamano la kitaifa ambapo wanachama wake wanaowania viti mbalimbali wamekutana katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani hapa Nairobi. Kiongozi wa chama hicho Alfred Mutua ametangaza kuwa chama hicho kitatumia mfumo wa hatua tano kwenye mchujo wake.
Kidogo. Maendeleo Chap Chap has taken the position that the elections in this year must be held on Tuesday, August 8th, 2017, and should not be moved. IEBC should consult all political parties and not sections of the political class. And if you want action as a Kenyan, the only choice that you've got, the only assured choice that you've got, is to elect a governor who is Chap Chap, is to elect a senator who is Chap Chap, is to elect a member of parliament who is Chap Chap, is to elect a woman rep who is Chap Chap, is to elect an MCA who is Chap Chap. Because if you have Chap Chap leaders elected, these leaders are going to change the way things are done in this country, and everything in Kenya will be Chap Chap.
Maendeleo Chap Chap is no longer belonging to one Alfred, Dr. Alfred Mutua. It has already grown out of the bounds. If you come to Embu right now, we already have structures within Embu County. Mpaka saa hizi wananiita governor senator. Eh? Au senator governor, whichever. Because they feel that they have embraced it. They don't see the tribe in it.
Ni wakati wa mabadiliko na wasomaji wapendwa wa gazeti la The Standard, mabadiliko hayo yanakuja kwenye gazeti lako ulipendalo kuanzia leo usiku. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mhariri wa KTN Leo, Frank Otieno.
What is it that customers want? And it just goes back to content, content, content. People still want more local news. In fact, hyper-local, more about me. News on farming and agribusiness. Education is another huge pillar, which you will be experiencing the answer to hopefully this week. Job vacancies, business opportunities, the hustle. People are looking for ways of improving their lives. And of course, goes without saying, local politics. So these are just the major things that's jumped out at us in terms of what people really want to engage with.
The content hasn't changed much, it's been strengthened. And Kelly has found a way of making it more accessible and more visually stimulating.
Journey for the Standard over those 115 years, the Standard has engineered itself and has continued to be a significant business in this country, with revenues that are over or touch on 5 billion shillings. And I know that this year we should cross that mark and continue to grow as we diversify our media offerings.
Ni miaka 115 tangu kuasisiwa kwa gazeti la The Standard, na mabadiliko yatakuwa yanakuja kwako katika nakala ama toleo la leo usiku ambalo utalipata hapo kesho kuhusiana na mabadiliko katika gazeti la The Standard. Hapa ni habari tu.
Kwa mengi zaidi basi, kama nilivyokuarifu na kupeleka moja kwa moja hadi katika hoteli ya kifahari ya Kempinski hapa jijini Nairobi, ambapo Ali Manzu yupo aweze kutupatia uhondo kamili kuhusiana na uzinduzi wa toleo jipya la mabadiliko katika gazeti la The Standard.
Naam, asante sana. Kumradhi Mashirima Kapombe, kidogo hapa tumewekwa sana, lakini ndio kama hivyo tumekuja hivi sasa ama tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika hoteli ya Villa Rosa Kempinski iliyoko hapa jijini Nairobi, ambapo leo kuna shughuli kubwa hapa. Shughuli yenyewe imekuwa ikizungumzwa sana, lakini leo ndio siku ambayo shughuli hiyo itakuwa ni yenye kutendwa na tutajua zaidi baadaye kidogo ambapo tutakaporudi. Lakini kukuarifu tu mtazamaji wetu mpendwa ni kwamba kuna mabadiliko. Je, wewe ulipo hapo unahisi mabadiliko? Hii ndiyo kauli kuu katika shughuli hii ambapo itakuwa tunazindua sura mpya ya gazeti lako la The Standard, gazeti ambalo limekuwa likiwapa taarifa mbalimbali kuanzia mwaka 1902, yani 1902 mpaka leo mwaka 2017 bado tunakupatia taarifa hizo. Ni miaka 115 tumekuwa tukikupa taarifa kwa njia mbalimbali, na tumekuja pia katika mbinu mpya za utangazaji na za kutoa taarifa kupitia vyombo vya habari kama vile TV, redio na hata intaneti ama mitandao ya kisasa tuko pia. Lakini cha msingi ni taarifa ambazo zitakuwa zinakujia kwa ujio mwingine tofauti, sura tofauti, taarifa ambazo zimejaa uhakiki ama uhakika kwako wewe, kwa mtoto ambaye ana umri wa miaka 12 mpaka kwa mzee wa miaka 69 na kuendelea. Sura mpya kabisa yenye gazeti katika gazeti hili ambalo litakuwa linavutia zaidi na taarifa nazo usiseme. Zilianza mwaka 1902 kama nilivyokozea. Haya ni baadhi tu ya magazeti yale ya zamani. Zamani ilikuwa inajulikana kama The East African Standard, likisimamiwa na wahariri ambao walikuwa ni Waingereza. Kumbuka gazeti hili lilibuniwa kuangazia haki za wale ambao walikuwa wanatengeneza reli hapa nchini Kenya, kuunganisha Kenya hadi Uganda na kisha baadaye Afrika ya Mashariki. Namna ilivyokwenda, tutakwenda pia katika gazeti hili la zamani jingine hapa likiangazia namna biashara ilikuwa ikifanywa katika mwaka 1955, mtazamaji, Septemba tarehe 8, gazeti la The East African Standard ilikuwa bado pia linaendelea kutoa taarifa. Wakati Kenya ilikuwa inapokea ama inachukua uhuru wake, gazeti la Standard liliweza kukupa taarifa hii ambayo ilikuwa ni Jamhuri Late Edition. East African Standard ikuonyesha Kenya sasa imekuwa jamhuri. Haya ni mabadiliko ambayo tulionayo hivi sasa, na hapa hivi leo wageni wamefika kushuhudia mabadiliko kama hayo, mtazamaji, ambayo kila mtu anataka ayashuhudie, na sisi tutakuwa ni wenye kukuletea taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja kutoka katika hoteli hii ya Villa Rosa Kempinski, ambako shughuli yenyewe iko karibu kuanza, na kuanzia mwendo wa saa 1:30 hivi tutakuwa hapa kwa njia moja kwa moja, ambapo sherehe hizo zitakuwa basi ni zenye kuanza rasmi. Zimeanza, wageni wanaanza kuingia, na nikiangalia kwa nyuma pia wengi bado wanaendelea kuingia ili kushuhudia mabadiliko ambayo tumekuandalia siku hii ya leo kupitia gazeti lako la The Standard. Kumbuka gazeti hili ni kuanzia kesho litakuwa ni lenye kuchapishwa kuanzia leo usiku, kwa hiyo utapata kesho nakala yako. Mimi mwenyewe Ali Manzu hapa tukiwa na wakuu katika kampuni hii ya Standard tutakuwa barabarani kusaidia kuuza gazeti hili, kusaidia kukuletea sura mpya ya gazeti hili la The Standard. Kumbuka huu ndio mwamko mpya ambao tunaushinikiza hapa katika hoteli hii ya Kempinski siku hii ya leo. Mengi zaidi mtazamaji, tutakuwa ni wenye kuletea mwendo wa saa 1:30 ambapo mwanahabari mwenzangu pia yuko hapa Betty Kyallo, tutakuwa naye na vile vile Jalango, tutakuwa ni wenye kuletea sura halisi ya namna mambo yanavyokwenda. Popote pale ulipo nyumbani kupitia KTN News, basi itakuwa ni mwenye kushuhudia mabadiliko ambayo tumekuwa tukiapa kipaumbele katika siku hii ya leo. Kwa hiyo huna budi ila kusalia nasi, endelea kuwa nasi. Mashirima, nitarudi mwendo wa saa 1:30 hivi tukiwa na wenzangu hapa kuendelea na ratiba ambayo tutakuwa nayo siku hii ya leo. Mtazamaji, endelea kuwa nasi.
Asante sana Ali Manzo hapo kutoka hoteli ya kifahari ya Villa Rosa Kempinski hapa jijini Nairobi. Kama alivyokuarifu, mengi zaidi utayapata kupitia KTN News mwendo wa saa 1:30. Hivi sasa mtazamaji, napumzika kidogo, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, usiondoke.